Jesus said, true love is not shown to a person who, when you give, he is able to give back to you. True love is when you give to a person who is not able to return it back to you. That is the love that heaven recognizes. So many people, they think that love, they fake love. Kwamba they love you, kumbe it's because they have seen a benefit from you, from the other party. They say they love the other party, but it's because there is a benefit that they get in return from the other party. And that love is not love in heaven. Before God, that is not counted as love. Hiyo ni kusaidiana. Hiyo sio upendo. Upendo ni ile unatoa kwa mtu ambaye hana uweza wa kukurejeshea. So many people who are engaged in love, they lie to one another. A man says, I love a woman. A woman says, I love a man. But it's because they have seen something in them that they benefit from it. If that thing is taken out, that love dies. Hiyo mapenzi inaishia hapo hapo. Kwa hivyo watu wa saa hii, watu wa karne hii, wa umma huu unaopotea, wamejaa unafiki mkubwa, kujifanya kwamba kuna upendo lakini hamna. Huwezi sema unapenda samaki na unaitoa ndani ya maji kisha unamla, unamkaanga, unamla. Hiyo ni wewe unajipenda, haumpendi samaki. Mtu anasema kwamba namla samaki kwa sababu nampenda samaki. Haumpendi samaki, unamla samaki kwa sababu unataka kujishibisha we mwenyewe, unataka kujinufaisha we mwenyewe. Kwa hiyo upendo unaosemekana ni upendo kwenye umma huu, kwenye karne hizi ambazo tupo sasa hivi, sio upendo wa kweli, ni upendo wa unafiki. Kwa hivyo anaposema mtu ya kupenda, anaposema mtu kwamba ya kudhamini, tazama matendo yake kwa maisha ya watu wengine ama kwa maisha yako, kwa sababu leo hii utake kujua ni nini mtu huyo amekupendea. Je, kitu hicho kikiondoka, mtu huyo atabaki kukupenda kama vile alivyoahidi ya kwamba anakupenda? Hapo ndipo kunayo mtihani mkubwa. Na elimu ya kitu kinaitwa upendo ni elimu ndefu mno. Nitakufundisha tu taratibu, kisha utajijua kama kweli wewe huo unapenda ama ni unafiki umekujaa ndani au ni ubinafsi imekujaa ndani. Zidi kubarikiwa, zidi kufuata mafundisho yangu na Mungu atawabariki. Amina.